Unaita habari serikali.
Samani.
We vipi?
Safi, habari.
Salama kwema?
Kwema ndugu yangu.
Umeanza kupaka gold kichwani. Wenzako tunaitumia huko Chunya kama pesa.
Hii sio gold. Sasa hebu njoo tuzungumze pembeni kidogo hapa. Njoo, njoo, njoo kwanza.
Ila nina majukumu ya kiserikali kijana.
Bwana, sasa kwa sababu umesema una majukumu ya kiserikali. Kuna jambo ambalo yani linaniumiza sana.
Nini?
Nina wiki sijala mpaka sasa hivi. Sasa maeneo haya nasikia kuna mtaalamu kidogo ambaye ana mambo ya mganga. Sasa nimeambiwa kuna dada yuko maeneo haya, siku dada mwenyewe ni mdogo mdogo hivi, alafu kama maji ya kunde.
Namjua.
Sijui kama anaweza kaa yuko maeneo haya.
Bwana. Sasa yule mganga mimi namjua. Kwanza yule mganga ndio mganga pekee ambaye hajui Kiingereza. Wenzake wote hapa nasikia wanajua Kiingereza, yeye ndo hajui Kiingereza pekee. Namjua. Namjua. Kwa hiyo wewe bwana ulitakaje?
Mimi nitaka tuende huko. Nitaka tuende huko.
Bwana, na mwenyewe nilikuwa natamani niende.
Aha.
Maisha yamekuwa magumu sana. Kuna mchungaji aliniombea nipate watoto, ni kweli nimefanikiwa nimepata watoto, lakini sina ada ya kuwasomesha. Nikawa namsisitiza mchungaji, hamna maombi ya kumwombea mtoto au kuniombea mimi nipate hela za kuwasomesha watoto. Yupo kimya. Kwa hiyo nadhani itakuwa kampani nzuri.
Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Umeona sasa? Mimi nataka nikishafika kwa mganga pale. Nataka nikipata pesa nyingi mpaka nichanganyikiwe. Yaani hizo hela atakazonipa mpaka nichanganyikiwe kabisa.
Wewe,
alafu kitu kingine nataka nikisharudi kule Amerika kule. Niwe nakopesha mpaka hela nyingine nishonee na masuti kabisa, ni makoti.
Umetisha sana. Sasa mimi nataka nikifika pale kwa mganga na mimi nichanganyikiwe hivyo hivyo. Niwe na hela nyingi, alafu anipe dawa. Dawa nikiwa hiyo dawa hiyo inanisaidia nikifika kwenye kambi za jeshi pale. Niwe nafanya fujo alafu napotea.
Unapotea? Umetisha.
Mimi nakuwa soja.
Umetisha.
Tembea mbele. Haya, rudini kinyume nyume. Hapo hapo. Rudini nyuma. Haya, hapo hapo. Karibuni ndani. Karibuni ndani. Nimeshazijua shida zenu. Sogea huku, sogea, sogea, kaa hapa. Na wewe sogea huku. Hizi shida zenu. Haya, anzeni kujieleza shida zenu nini?
Sasa mganga, huyu mwenzangu hajui Kiswahili. Nilikuwa naomba asogee karibu hapa ili tuwe tunawasiliana.
Wewe sogea hapa.
Okay. My name is Lackson.
Jina lake anaitwa Lackson.
I'm from America.
Ametokea Amerika.
I'm here to Tanzania. The situation about biology.
Yeah, ametokea Amerika, amekuja hapa na matatizo mengi sana ya kueleza kwako.
Tanzania as attraction as a tourist for people because the mountain Kilimanjaro and the Selander Bridge.
Amekuja hapa Tanzania kufanya utalii.
Naona,
Tanzania kuna vivutio vingi.
Naona,
Kuna mlima Kilimanjaro na kuna daraja la Selander lililoko Dar es Salaam.
Okay, my friend blocks me. I want to make money. It is producer.
Yeah. Kwa hiyo amesema amekuja hapa, nimemleta hapa ili apate hela nyingi.
You confuse me, confuse me, confuse me.
Eh?
Confuse me. I have confused me.
Yeah, yani anataka mpaka apate hela nyingi mpaka achanganyikiwe.
Naona, naona, naona.
Mpaka tuchanganyikiwe, yani tupate hela nyingi sana.
Ah, kama unajua Kiswahili?
Yaani Huyu baba yake ni Muindonesian alafu mama yake ni Mnyakyusa, kwa hiyo kuna wakati fulani waga anaongea Kiswahili.
Mmesema mnataka mpate pesa hadi mchanganyikiwe?
Eh.
Hapa mmefika hapa. Pesa zipo ila bado tu kuchanganyikiwa.
Umeshachanganyikiwa tayari sasa umeshaanza kuongea Kiswahili. Tunaanza kuchanganyikiwa kwanza, tunapata pesa baadaye.
Ina maana mimi naongea Kiswahili?
Sasa unaongea kilugha gani sasa hizi bana? Ah.
Wewe, sogea hapa.
Sogea kule.
Sogea hapa.
Sogea mimi. Changanyikiwa. Ah, kuchanganyikiwa.
Twana hilo sweta. Hey. Eti watoto wanataka eti pesa. Yaani wamekuja hapa wamejitoa huko kabisa eti tunataka pesa. Yaani mzunguko wote huo nataka pesa. Mimi mwenyewe hapa pesa nadaiwa kikoba, nadaiwa nani FB wanadai, WhatsApp usiseme. Jana polisi wamenizingua. Eti wanataka pesa wenyewe wamekuja tu laini laini tu nataka pesa. Pesa afu pesa yenyewe hawajaleta hapa. Eti pesa pesa. Vijana saizi tafuteni maisha, maisha, tafuteni maisha mpate pesa. Sio tu kwa waganga, nataka pesa. Mwenyewe pesa hapa.